Wanajua hawa. Sumu ya teja, sumu ya teja, Ukonga Keko. Na kwa nini wameamua kuanzia Dar es Salaam? Naomba nijibu swali la pili. La kwa nini Dar es Salaam? Ndugu zangu, mapambano ya nchi, ukombozi wa nchi, tangu enzi za mapambano ya kumng'oa mkoloni, kitovu chake cha harakati kilikuwa Dar es Salaam. Ukitaka kuikomboa Tanzania, mapambano sharti kwanza uikomboe Dar es Salaam. Sasa miaka ya nyuma Dar es Salaam ilitekeleza wajibu wake wa kimapambano vizuri sana. Harakati nyingi zilifanyika Dar es Salaam. Harakati za kisiasa zilifanyika Dar es Salaam. Kitovu cha harakati za kidini kilikuwa ni Dar es Salaam. Asasi za kiraia na wanaharakati kitovu chake kilikuwa Dar es Salaam. Katika siku za karibuni Dar es Salaam imepoa kidogo. Hata sisi watu wa vyama tumekuwa tukifanya mikutano. CCM wanafanya ya kwao ya kusomba watu kwenye malori na vyama vingine vinafanya, lakini ukitazama ni kana kwamba vyama vimeikatia tamaa Dar es Salaam. Hata ukitazama mikutano yake unaona ni ya kinyonge. Kwa hiyo ACT Wazalendo tumeamua kuanzisha harakati hizi za kuiamsha Dar es Salaam ili Tanzania ikombolewe. Na tunaamini mapambano ya kuipigania demokrasia, mapinduzi tunayoandaa, ukombozi wa kisiasa tunaoandaa, mbegu yake lazima ianzie Dar es Salaam. Ndio maana tumeanza bandika bandua, na haina kupoa, hatupoi hatuboi. Hilo la kwanza nilisema niliseme. La pili nililolisema mwanzo, kwa nini ziara hii? Wenzangu wamesema, mmevisikia vyama, mmewasikia CCM. CCM imefilisika sio kidogo. Yaani huwa nawaza mwalimu wangu Profesa Kitila Mkumbo, yaani mmechagua ushauri wa kuishauri CCM juu ya kauli mbiu ya ilani yao, wakasema ahadi yao kwa Watanzania wakiwachagua eti wataleta kazi na utu. CCM wana utu? Unautajaje utu kwa watu wanaoteka? Utu na utekaji haviendi pamoja, ni sawa na mafuta na maji. Huo ndio kweli. Unautajaje utu kwa serikali ambayo fedha za kodi, fedha za Watanzania zinaliwa, alafu rais anasema kila mmoja atakula kwa urefu wa kamba yake? Utu na unyonyaji na wizi havikai pamoja. Sasa tungeweza kuyataja mengi, mmewasikia wenyewe wanasema eti Oktoba wanatiki. Sisi ACT Wazalendo tumewaambia Oktoba tunapiga kura na tunakwenda kulinda. Sasa maswali ni mengi. Mtalindaje kura? Mtafanyaje mapambano haya? Watangulizi wetu wamesema. Mimi kauli mbiu yangu ya siku zote nikipanda jukwaani wanahitaji moja tu, alafu nawaita wakubwa, na hiyo sitoacha mpaka Oktoba. Mwizi wa kura ni mwizi, na Manzese mnaelewa, Manzese ina heshima nchi nzima. Munajua mwizi huwa anafanywa nini? Anayekuuliza eti mwizi wa kura mtamfanya nini, ni kana kwamba hajui mwizi huwa tunamfanya nini hapa Manzese. Kazi yetu sisi ni kuwakumbusha wana Manzese kwamba mwizi wa kura ni sawa na mwizi anayevunja duka, ni sawa na mwizi anayeiba fedha, ashughulikiwe kama wezi wengine. Na tusimtazame usoni. Ukimuona mtu yoyote anakuambia kwamba barua yako ya utambulisho wa uwakala haionekani, huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi, kwa sababu ni wajibu wa mkurugenzi kusambaza barua zote. Kwa hiyo mtu yoyote atetuambia kwamba eti tusubiri barua kutoka kwa mtendaji, huyo ni mwizi na tutamshughulikia kama wezi wengine. Mtu yoyote atakwambia utoke kwenye kituo wakati wewe ni wakala, huyo ni mwizi, unamshughulikia kama wezi wengine. Mtu yeyote atakwambia eti karatasi za matokeo hazitoshi, huyo ni mwizi huyo, ashughulikiwe kama wezi wengine. Manzese, tukumbuke mwizi wa kura ni mwizi kama wezi wengine, tumshughulikie kama wezi wengine. Sasa hotuba kuu leo ni mwizi anayeiba fedha ashughulikiwe kama wezi wengine, na tusimtazame usoni. Ukimuona mtu yoyote anakuambia kwamba barua yako ya utambulisho wa uwakala haionekani, huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi, kwa sababu ni wajibu wa mkurugenzi kusambaza barua zote. Kwa hiyo mtu yoyote atetuambia kwamba eti tusubiri barua kutoka kwa mtendaji, huyo ni mwizi na tutamshughulikia kama wezi wengine. Mtu yoyote atakwambia utoke kwenye kituo wakati wewe ni wakala, huyo ni mwizi, unamshughulikia kama wezi wengine. Mtu yeyote atakwambia eti karatasi za matokeo hazitoshi, huyo ni mwizi huyo, ashughulikiwe kama wezi wengine. Manzese, tukumbuke mwizi wa kura ni mwizi kama wezi wengine, tumshughulikie kama wezi wengine. Sasa hotuba kuu leo ni moja ya Sheikh Ponda Issa Ponda, na tunataka kumpa muda, lakini mniruhusu nifanye mambo mawili. La kwanza, nitakuwa nimeenda vizuri kiitifaki, kwa sababu nishaachwa juu tena, hapo ndo kuwaita wamalizie. Nitamuita makamu mwenyekiti, lakini hapa ni Manzese. Yuko msanii mmoja sijamsikia, nasikia alipanda, lakini umaarufu aliupatia kwa maeneo kama ya Manzese. Mmeshawahi kuisikia ile sumu ya teja, sumu ya teja ukonga keko? Malizieni wenyewe wanajua hawa. Sumu ya teja, sumu ya teja ukonga keko, afande usinikamate nitakupa bukshi 5.